Sana upande wa pili wa KBC Channel 1 wenzangu kwa kunipokeza usukani. Tunaingia kwenye Gumzo Pevu ilivyo ada kila siku ya Jumanne tunapatana ili kuweza kuweka mijadala ambayo ina umuhimu wa kitaifa wazi, tukaweze kusaidiana kama taifa na kuweza kusonga mbele. Na kukaribisha, unaweza kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii katika mtandao wetu wa Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, au pia kupitia mitandao yetu ya KBC Channel 1 katika YouTube channel. Unaweza ukaenda pale pia ukafuata majadiliano hayo katika njia sawa. Unaweza pia ni tag kwa @DorahManya. Hii leo tangazia swala la usalama barabarani na changamoto mbalimbali, na tunataka uzungumze nasi, labda tuambie msikilizaji na mtazamaji, unafikiria changamoto kuu ni ipi? Mbona tunashuhudia ongezeko za ajali barabarani kila uchao, na labda unadhani ni lipi suluhu kwa tatizo hili? Tupe kauli zako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naam, ajali za barabarani zimeendelea kuongezeka humu nchini, na kulingana na ripoti ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA, kuanzia mwezi Januari hadi tarehe 1 Aprili mwaka huu, zaidi ya watu 1129 walipoteza maisha yao kupitia ajali za barabarani. Idadi hii bila shaka inaendelea kuongezeka, na hapo jana watu 6 walipoteza maisha yao katika barabara ya Narok Mulot baada ya gari mbili ndogo kuhusika katika ajali. Ajali nyingi za barabarani pia huchangia kwa kiwango kikubwa katika kuongezeka kwa idadi ya watu walio na ulemavu hapa nchini. Wizara ya Barabara na Uchukuzi ikiongozwa na Waziri Kipchumba Murkomen, halmashauri ya NTSA na vile vile idara ya polisi wa trafiki zimelaumiwa kwa kulegeza kamba katika kuhakikisha usalama barabarani. Lakini je, ni wao tu ambao ni wa kulaumiwa? Studioni hii leo basi kuangazia swala hili tunaye mchanganuzi wa masuala ya usalama barabarani Alfayo Otuke kutoka shirika moja humu nchini, na vile vile namtarajia Bwana Samuel Musumba ambaye ni meneja wa usalama barabarani NTSA kutusaidia kuchanganua masuala haya. Kwa hivyo tukimsubiria, tutaanza majadiliano na mwenzangu studioni ambaye tayari amewasili, Bwana Alfayo Otuke. Karibu sana katika studio zetu Bwana Alfayo Otuke.
Shukran.
Karibu tu na labda uanze kutueleza kwa ufupi. Nafahamu ya kwamba mnashughulika na masuala ya usalama barabarani, labda kama unaweza kutueleza mnashughulika kwa kiwango kipi na jukumu lenu haswa ni lipi, pamoja na akina nani kwa pamoja?
Shirika letu la Safety Plus Group ni shirika la zamani katika usalama barabarani, miaka 24 sasa. Zamani tulikuwa tunajulikana kama National Road Safety Agency, lakini wakati NTSA iliumbwa, ambayo mimi nilikuwa mmoja wao wa kuliumba hilo shirika, ni tulibadilisha jina na tukajiita Safety Plus. Safety Plus kwa sasa tuko katika jumba chetu hapa katika National Park, barabara ya Masai Lodge Road. Kazi ile tunaifanya ni road safety awareness kwa watoto wa shule. Tuko na club 500 huku Kenya na tunapeleka program zetu za road safety kwa shule kuwaelezea mambo, hata kuvuka tu barabarani. Tumekuwa na program nyingi. Mwanzo kabisa tulikuwa na moja tulifanya na KBC, ilikuwa inaitwa Dereva Chunga Maisha. Ilikuwa wimbo nafikiri ukiwa mdogo hivi, Chunga Maisha.
Dereva chunga maisha.
Ile ilikuwa programu yetu, na sasa tunaendelea mbele kuunda ingine ili tuwe tunang'ang'ana katika hali hiyo. Jambo la pili, huwa tuna organize National Road Safety Awards kwa miaka 24 vile nimesema, lakini mwaka jana na mwaka huu tumeunda Regional Road Safety Awards ili kuenda kwa mataifa yote ya East Africa, na ilikuwa very successful mwaka jana, na tunatarajia mwaka huu itakuwa vyema sana. In fact, moja ya National Road Safety Awards yetu, guest of honor alikuwa rais wetu, Rais Ruto, na alisema kwamba hii ni hatua kubwa sana kwa watu binafsi kufanya kazi kiasi hii. Na jambo lingine ambalo tunalifanya ni logistics management, yaani ile ya wale wana magari tunawasaidia jinsi ya kumanage gari zao katika ile biashara ambayo wanafanya. Hilo ndio kazi Safety Plus inafanya.
na tunaifanya vyema zaidi.
Na umezungumzia kuhusu hizo safety awards, mnapatia kina nani na vipi mnasema kwamba huyu sasa anafaa kupatiwa hizo award? Na ulinitajia mwanzoni, nafikiri kabla tujaenda hewani, kwamba hata KBC wamewahi kupata hiyo award. Ni watu ambao wanafanya nini haswa?
Oh, ni kweli. Kwanza kabisa KBC ilipata hii award mwaka jana na juzi, na tunatarajia labda mwaka huu, hatujui. Katika vipindi zile mnasifanya hapa nyingi zinaguzia mambo ya usalama barabarani, na vita katika usalama wa barabara si vita ya serikali peke yake, sio vita ya NTSA peke yake. Hata wewe unaweza kuifanya kwa sababu it's a shared responsibility. Tunapata kwamba partnership, hata kuangalia road safety kwa kitaifa, utarealize kwamba World Health Organization imesisitiza sana partnerships. So tunaangalia kazi ambayo shirika kama KBC inafanya. KBC ingeamua kucheza mziki tu, ingeamua kuleta vipindi zingine, lakini kutoa nafasi hewani kama hii ya leo, ili tuzungumzie mambo ya usalama yale yanatukumba, ni changamoto ambayo inakupa score kwa marks ya ile award ambayo tunafanya. Tukiangalia mashirika mengine kama bus companies, standards ya bus Kenya hii ni mbaya sana. Ukiangalia seat belt hakuna hata. Tunasema kwamba wanafaa wawe nazo. Uniform they don't use it. Ile customer care iko chini zaidi. So tunaangalia hizo vipengele fulani fulani katika hali ya usalama. Wewe unafanya biashara ya uchukuzi, ni vipi unazingatia yale customer care standards kwa wale customer ambao unawapeleka. Hivyo ndivyo tunamalizia kwa award company kama mshindi katika hiyo category. Tulianzia category 5 na ilikuwa mwaka wa I think 2005 wakati tulikuwa na Anton General Amos Wako ambaye alikuwa mwanzilishi ku launch program zetu za road safety, na saa hizi tunapeana award at 32.
Okay. Na tusonge mbele kidogo, kwa sababu mnafanya shughuli ya kuhamasisha umma. Umesema kwanza hata na watoto wa shule kuhusu usalama barabarani. Visa vingi vya ajali pia tumeona ni kwa mabasi ya shule. Labda tuanzie pale katika mabasi ya shule, tatizo kubwa liko wapi? Maanake mnaangazia pia usalama wa wanafunzi.
Challenge ya mabasi ya shule is very deplorable, na ningependa sana mwenzangu angekuwa, ningemfafanulia vile hali ilivyo huku nje. Shule kwa kusema kweli, saa hizi standard iko chini, unapata shule matatu ikitumika barabarani ikikwisha nguvu kabisa, ile inafaa kuwa reject, inakuwa reject kwa wanafunzi, inarudi shule napakwa rangi ya yellow ile waziri Matiang'i alianzisha, alafu inaanza tena kazi kwa mpya kwa wanafunzi.
Matiang'i.
Basi hili mara mingi alifiki shuleni, unapata the breakages down ni nyingi. Hata mzazi kila dakika lazima apige simu uulize, sijui kama mtoto amefika shule leo, ama unapata tu text, leo tutachelewa kwa sababu labda tulikuwa na masomo zaidi. Sio hiyo, ni basi lime break down. Shida tulionayo, we don't have standards. I totally tell you today. Juzi tu waziri wa uchukuzi, Waziri Murkomen, alilaunch action plan ya 204 2028.
Yes.
I was part of it. Na nitakuelezea kwamba Mwangaza ililenga shule sasa. For the first time. Ililenga shule sana, ilikuwa na standard zao. Angalia basi lenyewe kule ndani ni kama chuma, accident ikitendeka the damage will be higher than you expect, because wakati gari inatembea for example katika kilomita 70 per hour, ile ni risasi mbili ambayo inapigwa wewe. Wewe mwenyewe you turn to kinetic energy, na ukigonga mahali popote chances are you will die. Hata shule hazina seat belt. Zile ziko nazo, watoto wanavalishwa ngapi? Watatu, kulingana na vile size yao.
Watoto watatu safety belt moja.
Seat belt moja. We have videos that we can play live to show how these kids wanakuwa mishandled.
Lakini sasa mkipata visa kama hivyo, kwa mfano, kuna zile hatua mnachukua ama pia ninyi mnatulia tu?
No. We work closely na shirika la NTSA, na mara mingi tukipata visanga kama hizi, we hand over that to. We don't have enforcement capacity. Kwa hiyo ni kazi ya serikali. Zingine tunatuma kwa polisi. Wao ndio wako na huo uwezo wa ku take action on those schools. We give them details, particulars, zile zinafaa kwao kuchukua hatua. Kwetu hatuwezi.
Jambo tunaweza kufanya labda ni kuandikia shule ile na kuambia mwalimu mkuu kama atatoa fursa ya sisi tuwahamasishe ama tuwa train kuhusu road safety awareness. Wengi ukubali, wengine ukataa kwa sababu hawataki kuwa exposed, kujulikana katika hali ile vile imedorora katika shule hiyo.
Na tukisalia pale pale kwa shule tu, tunamezungumzia National Road Safety Action Plan ambayo ilizinduliwa nafikiri juma lililopita. Na kati yazo pia umesema kulikuwa mwelekeo mkubwa sana kuangazia mambo ya wanafunzi na pia pale kwa gusiwa madereva ambao pia wanafaa kufanyiwa ile inaitwa testing na retesting kila wakati, waangalie hali zao ziko vipi. Labda kando na hiyo mikakati, kuna wakati waziri alizungumzia pia nafikiri makamera katika mabasi ya shule na mambo kama hayo. Kabla tuingie katika uchukuzi kwa jumla, unahisi ya kwamba mikakati ambayo wizara inaweka kuhusiana na usalama wa wanafunzi kufikia sasa ni ya kutosha na kwamba tunataraji kwenda mbele tusio na visa vya ongezeko za ajali?
Ni kweli, lakini ningependa pia nifafanue katika hiyo action plan kuna nini ndani yake.
Ndio.
Kwanza kabisa, there is a new redesignment on road design and safety. Hiyo haikuwa mbeleni. Na jambo la pili, kuna safety standards ya gari yenyewe ambayo imekuwa enhanced. Na kule ndani kuna enforcement, hiyo ni polisi sasa, nao wameingiliwa ndani yao, na kuna post accident management, hiyo iko katika ile action plan. Ukiangalia kidogo, tukiweka kamera, na hiyo kamera ni process tunaita telematics, ikiwekwa katika basi na hiyo telematics iwe inaenda kwa mwalimu mkuu, inaenda kwa NTSA, ama saa zingine hata kwa polisi, itasaidia polisi ama kitengo cha NTSA kuelewa tabia ya dereva yule wakati wowote anapopeleka watoto nyumbani ama na watoto nyumbani kwenda shule. Yeah. Kwa hivyo itasaidia. It's a good enhancement. I'm so happy about that. Yeah.
Okay, asante sana. Tunapoendelea pia amefika Bwana Samuel Musumba, meneja usalama barabarani, si mgeni sana hapa KBC. Nafanya shughuli za usalama pamoja nao. Karibu sana Bwana Musumba.
Nashukuru sana, asante.
Sijui kama unahitaji sekunde chache za kupumua ama tuko sawa.
Tuko sawa.
Sawa. Sawa, asante kwa kuweza kufika katika studio zetu na mwangaza mkubwa sana kwa kwenu wana NTSA.
Nashukuru. Asante.
Takwimu zinasemaje kufikia sasa, labda kuanzia mwaka ulipoanza hadi jana wakati tulishuhudia ajali pia katika barabara ya Narok kunradhi, ambako watu 6 walipoteza maisha yao?
Tangu Januari mpaka sasa niseme kwamba hali haijakuwa nzuri. Tulitarajia kwamba Januari iwe ni kipindi ambacho tunapumzika kidogo. Kawaida huwa ni Disemba, mwezi wa 8 hapo nyuma, lakini inasikitisha kuanza kuona mabadiliko haya kwamba Januari sasa imekuwa ndio mwezi hata mbaya sana, Februari tena ndio hiyo. Kufikia sasa zaidi ya watu 1,000 tunaelekea sana 500 ambao wamepoteza maisha yao kupitia kwa ajali hizi. Na ingawa ukilinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana kidogo kama kimepungua kidogo, kwa asilimia kama 4-5 hivi, lakini bado kwetu si nzuri kwa sababu haya ni maisha ya watu.
Ndio.
Tungetarajia kipindi kiwe ni kimetulia kidogo. Kawaida ni Disemba, labda kidogo Aprili, lakini sasa hivi mambo yamebadilika kidogo. Naam.
Tatizo liko wapi haswa, kwamba japo umesema kuna kupungua kidogo ikilinganishwa na wakati sawa na huu mwaka jana, tatizo liko wapi kwamba bado tu tunashuhudia ongezeko la visa vya ajali licha ya kwamba kuna mikakati ambayo imewekwa ambayo tutagusia katika muda usiokuwa mrefu? Tatizo kubwa kulingana na wewe liko wapi, kwamba tunazungumzia masuala haya miaka nenda miaka rudi kila uchao?
Naam. Ukiangalia mwaka jana ambapo tulikuwa na wasiwasi kwamba idadi huenda ikawa hata juu zaidi, na kweli ilikuwa juu kwa sababu watu 4,324 kupoteza maisha yao ni wengi. Tukaweka kampeni nyingi sana kuhamasisha Wakenya, hasa tabia ambazo kidogo ndizo nyingi sana, speed, kubugia pombe kisha unaendesha hayo magari. Ikawa tukaweka mpaka hata tulikuwa na kampeni moja tulikuwa tunaita Dere Smart. Dere Smart kumaanisha nani? Wewe ni nani unapokuwa pale barabarani? Dere Smart ni upi? Yule ambaye anajukumika. Kwamba nikiwa pale barabarani jukumu langu kubwa nani? Ni lipi? Kuokoa maisha. Na maisha ya kwanza kuokoa ni nani? Dereva yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni abiria nambari moja pale. Na tukawa na hizo kampeni mpaka Wale bodaboda, wale abiria, tulikuwa na kampeni nyingi sana. Na kidogo tukaona Disemba ikatulia, tukaona kumbe kampeni zimefua dafu. Wacha tena ifike Januari, Februari, tabia zile zile zile. Inasikitisha kuona mtu mahali pale pale mwenzio alikufia kwa sababu labda ya kwenda kwa kasi, yeye anarudia kosa lile lile. Tazama hivi sasa tuna mvua inanyesha na tumeona watu wakiangamia katika haya mafuriko. Tuliona lori, basi la kwanza lile River Nziu liliingia ndani ya mto. Juzi jamaa tena basi na ameingiza pale pale mahali ambapo wale wengine waliangamia. Kwa hivyo kile ambacho tunashuhudia sasa ni kidogo ni tabia ambazo za kusema kurudia kwa tabia hizo ni jambo ambalo lasikitisha kidogo, na hasa kikubwa sana hii mambo ya speed kweli yameua watu wengi sana. Jambo hili la speed limeua watu wengi sana.
Kwa hivyo unasema ni tabia za Wakenya kutojifunza kutoka kwa mikasa ya hapo awali.
Naam, kwa sababu itakuwaje ulijua mwenzi alikufia ndani haya maji na alifanya ule mchezo akaingiza gari ndani, wewe pia unakuja pale pale unaingiza pale, kisha unasema tumekaa, yule walikuwa kwenye ile basi, tumekaa hapa usiku wote, wapi serikali, wapi sasa NTSA ifanye nini? Wewe umejiingiza ni hayo maji na unajua it's dangerous. Sasa inakuwaje, tukuje tufanye nini kingine? Kwa hivyo ni tabia zetu tu ambazo ni kama tumekataa kubadilika. Ni jambo ambalo linasikitisha. Mara nyingi hatufurahi sisi hata kuwa kwenda barabarani kushika kila mtu, huwa hata hatupendi, lakini sasa inabidi tu tufanye hivyo kwa sababu watu wamekataa kubadilika. Kipindi kilichopita hiki cha huu ni mwezi wa Aprili, Easter. Easter ni mwezi huwa tunatarajia ni mwezi mtukufu ambao tunapaswa kuwa watu wazuri, na hata Easter ilishikamana pamoja na Ramadhan. Kwa hivyo ni wakati ambapo tulitakana kuwa watu ambao tunaheshimu Mungu. Lakini tulipofanya tu ile operation kidogo ya alcohol ilitushangaza. Tulishika Wakenya wengi sana. Kwa hivyo sasa ikawa ni kama watu hawajali, hata mchana kunashika mtu ukisimamisha ndani ya ile gari kuna pombe ndani. Sasa tutafanya namna gani? Kwa hivyo ni tabia zetu ambazo kidogo aidha tumekataa kabisa kusikia mambo haya, au labda kuna mambo mengine ambayo yanachangia.
Nimpishe Bwana Otuke kidogo, sijui kama nakubaliana naye, anasema labda tumekataa tu na kuna mambo mengine labda huenda anachangia. Wewe unafikiria tatizo liko wapi? Tunashuhudia visa hivi kila siku. Yamesema tabia za Wakenya.
Nakubaliana na yeye, lakini kuna jambo ibuka. Tunafaa tuulize swali. What is the quality of the training madriver wetu wanapitia? 30% ya madereva Kenya are holding fake driving licenses. Huyu jamaa akupitia masomo haswa. And even today as we speak, kuna wengine wanapewa hizi cheti bandia to drive people. Kuna vitu viwili sisi tunaelekea kuchunguza kama shirika. Hali ya maisha ukiangalia katika nchi yetu, to be honest, imekuwa juu sana. Sasa dereva kama hawa abiria, especially PSV sector, wanataka kukimbia sana, ambayo ndugu yangu Musumba amesema speed. Wachukue watu mara mingi, trip nyingi, ndio wapate hela baada ya siku. One cause of serious accident. Kwa sababu gani ajali zimeinuka katika Januari hii? Jambo la pili, serikali inafanya campaign kabambe ya kurudisha unywaji wa pombe chini. Sasa wamebadilisha mbinu, hawaendi bar kwa sababu walikuwa wanakunywa kwa bar, wamefuruzwa kule. They are now drinking in the vehicle when they are driving. Ameconfirm ndugu yangu kwamba hata walipata pombe kwa gari. These are the real reasons why ajali zimeinuka juu, kwa sababu hali ya maisha imekwenda juu. Huyo anataka kukimbia haraka apate at least more money, na kule, na vile vile baa imefungwa, sasa wameweka baa kwa gari. Sasa ukiwa unakunywa pombe na unaendesha, it's a very serious cause of accident. Kwa hivyo kitu ambayo ningeuliza labda tu kama nchi sasa, let us improve ile standard ya testing of our drivers. Wengi hawakwenda shule, na ni ukweli, utafiti umefanywa na nafikiri shirika letu NTSA limefanya hiyo utafiti na limegundua wengine hata hawakwenda shule yoyote, lakini wako na kibali ya kuendesha gari. Dereva wetu wanaenda siku 20 na unakuwa dereva katika nchi yetu ya Kenya. Katika nchi hii hatuna driving school hata moja ina train drivers usiku ndio uende kuendesha. You are expected to use your brain and God ili uendeshe usiku.
Kwa hivyo watu wafunzwe pia kuendesha gari usiku.
It's a limitation which is there. Nilikuambia nilikuwa katika kitengo ya kwanza, National Steering Committee, ile ilizaa NTSA. Na changamoto tulikuwa tumeonelea mbeleni ni kwamba hatuna shule, na tukawekelea katika action plan ya wakati huo, sio ya sasa. Lakini jambo hilo kidogo lilikwisha, alikutekelezwa. Kwa hivyo hayo mambo manne kwangu ndio naona yameibua ajali katika nchi yetu ya Kenya.
Kabla nimpishe tena Bwana Musumba, umetaja vizuri, maana tulikuwa tugusie swala hilo. Umesema viwango vya mafunzo kwa madereva iko chini sana hapa nchini.
Chini
Ninyi kama shirika na labda washikadau kama NTSA, kuna mikakati ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba sasa madereva wanapata mafunzo ambayo ni ya viwango vya kimataifa, kando tu na kusema kwamba mmeshuhudia kwa mfano hakuna driving school ambayo watu wanafunzwa kuendesha gari usiku. Mikakati ipo, ninyi na washikadau kuhakikisha kwamba viwango hivi vinaboreshwa?
Kweli, katika yale mashirika ambayo tuna urafiki na wao, tumewauliza tufanye retraining of their drivers. This is what we call advanced and defensive driving program, ambayo inakuinua kidogo, hata kama the basis, the foundations ilikuwa weak, lakini ukiwekwa katika hali ya refresher training unaelewa zaidi vile unatumia barabara, umuhimu sana wa kuwa barabara. Hii action plan ambaye imekuwa launched recently inalenga sana dereva na mtu wa boda. Kwa hivyo sisi huwa nafanya hiyo training. Musumba hapa ni ndugu yangu ambaye amefika katika programu hizo mara kwa mara akikagua kwamba tunaelekea vyema ama hatuelekei vyema. Kwa hivyo kama shirika sisi tumejituma ili kupeana refresher training.
Bwana Musumba, nije kwako. Manake wewe uko sana katika mambo operations, unajua vile mambo yanafanyika, na pia mmelaumiwa sana ninyi pamoja na maafisa trafiki kwamba ajali zinaongezeka na watu hawajaona kitu kikubwa sana ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba zinapungua.
Yeah.
Awali umetaja masuala ya mwendo kasi ama speed. Baadhi ya sheria za tuseme mwenda zake Michuki yapata miaka labda 20 iliyopita, kulikuwa na mambo ya vidhibiti mwendo, kulikuwa na mambo ya wale madereva kuvalia sare, kulikuwa pia na magari kuhakikisha kwamba wanabeba kiwango fulani cha abiria. Sheria hizo kwa sasa hatujaona zikitekelezwa sana, japo tumeona waziri pia akizizungumzia kwa sana. Kama NTSA, sijui mnafanya nini ili kujitolea hii lawama kuhakikisha kwamba tunarejesha nidhamu barabarani, sana sana kwa madereva na pia wale ambao ni abiria?
Niseme kwamba hizo sheria hazijabadilika. Watu hufikiria kwamba labda Michuki alipoenda alikwenda na sheria.
Alienda nazo.
Sheria zipo kwa sababu zilibuniwa kusaidia hali ya barabarani humu nchini. Kile kinachofanyika ni kwamba zinazidi kuboreshwa hata zaidi, kwa sababu letu kama regulator, unapoona kuna unyonge katika sheria fulani, unafanya ile strengthening. Na niseme kwamba hivi sasa, na umesikia hata waziri akitaja si mara moja, akisema kwamba sasa tunakwenda kurekebisha sheria hiyo nzima ya the Traffic Act Cap 43. Maana imekuwepo kwa muda mrefu sana, lakini kuna vipengee mle ndani ambavyo havijawekwa yale makali sana. Kwa hivyo kipindi kitakachofuata hivi sasa, tunapoingia the new financial year hii, ni kwamba sasa tunakwenda kufanya marekebisho. Taita washikadau wote, ndugu yangu Alfa yuko hapa, hao ndio waanzilisha mambo haya yote, ili tuone tutatia makali wapi. Unapoangalia makosa mengi ambayo yanafanyika ya trafiki, watu wengi husema traffic offense sio criminal offense, wewe nipeleke kotini ama nipeleke kule kokote. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba wanaichukulia rahisi sana, nitalipa fine, nitakwenda. Na kweli ukiangalia katika baadhi ya koti unakuta koti moja inatoza mtu shilingi 100,000, koti nyingine shilingi 1,000, hivyo hivyo. Kwa hivyo tofauti hiyo inafanya Wakenya wengi wanachukua tu jambo hilo kama mzaha, nitatoka, Utanifanya nini? Nitatoka. Na hilo limechangia hata kuongezeka kuendelea kuvunja hizo sheria. Utakuta mtu anaendesha gari hata bila leseni hiyo, kama alivyosema ndugu yangu hapo, kwa sababu anajua nitafika hapa, nitalipia, nitatoka. Lakini kile ambacho nataka kufanya sasa ni kuhakikisha kwamba hizi sheria zina makali hata zaidi. Sasa hivi tuko katika kamati moja ya kuangalia utaratibu wa kubadilisha hizi sheria za trafiki hasa NCAJ. Na katika hiyo kamati ambayo ina mwenyekiti wake ni ODPP, ofisi ya ODPP, kwamba sasa tunaangalia hivyo vipengee ni wapi ambapo tunapaswa kusaidiana, na mahakama iko pale katika hiyo kamati, na tumekubaliana mpaka na mahakama kwamba sasa kosa lolote lile, na tumefurahi juzi mahakama watu walikuja barabarani kushuhudia ile ambayo tunapitia, kuhakikisha kwamba hakuna mtu atatozwa faini ile ndogo. Hawa watu watozwe faini ambayo inatosha mtu ajifunze, ajue kwamba kwenda spidi atatozwa hii faini au atanifungwe.
Na nimeona waziri akisisitiza sana swala hilo la faini, watu wapewe faini za juu.
Amesisitiza, yeah, hata faini za juu. Tusipoifanya hivyo, wala kizungu tunasema punitive punishment, hatutaweza hawa Wakenya. Watu watafanyia mzaha na wanafanya makosa, na makosa mengine hata yanaua watu, tunapoteza haya maisha. Kwa hivyo kile ambacho mtaanza kuona sasa ni kwamba hizo sheria ambazo umetaja kwamba za michuki zilikwenda wapi, sasa zinakwenda kutiwa hata makali zaidi. Tumeshuhudia tayari kuna koti moja ilitoza dereva moja zaidi ya shilingi karibu milioni 1 kwa sababu ameangusha gari na ameua watu, na tukasema hata hiyo ingekuwa zaidi, ili iwe funzo kwake na kwa wale wengine. Tukianza kujua kwamba sheria ni kali, tutafanya yale makosa, lakini wengi wanafanya tu ule mzaha. Niseme pia kwamba upande wa enforcement, sisi kama regulator, ukiangalia mandate yetu au kazi yetu, mara nyingi si kwenda pale barabarani kufanya ile kazi ya enforcement. Sisi tutunge sheria, na kawaida ukitunga sheria kama regulator, wakati mmoja au mwingine kuja nje uone, je, zinafanya kazi au la. Na ndio maana wakati mwingi unatuona labda tunakuja pale nje tunafanya kazi na kitengo cha polisi. Lakini kuanzia sasa kama alivyotangaza waziri, tuko pamoja kabisa na kitengo cha polisi kufanya kuhakikisha kwamba ile enforcement inafanywa, zile sheria je zinafanya kazi. Na ndio maana umetuona mwezi wa 4 April tumekuwa barabarani, tunaendelea kuwa barabarani. Kwa hivyo tutakuwa pale. Mfumo mpya sasa ni multi agency. Mfumo mpya ni kufanya kazi pamoja, vitengo mbalimbali pamoja, kuhakikisha kwamba polisi wako pale, tuko pale na vitengo vile vingine, ili tuone kwamba sheria hizi zinafuatwa.
Katika swala hilo nilikuwa nakuja hapo kwenu kurejea barabarani na wale wamiliki wa matatu, Matatu Owners Association, wamekuwa na tatizo sana kwenu ninyi kurejea barabarani. Sijui mnafanya makosa gani barabarani ama namna gani. Wamekuwa na shida sana kusema kwamba kurudi kwenu barabarani kutaathiri uhusiano ambao wamekuwa nao kati yao na wale polisi wa trafiki kama zile clinics na kadhalika. Sijui utajitetea vipi? Mbona kidogo wanaposema NTSA warejee barabarani, kumbuka ni agizo ambalo lilikuwa limeondolewa na limerejeshwa na Waziri Kipchumba Murkomen. Mbona wanaposema NTSA mrejee barabarani madereva huwa na tatizo?
Unajua kawaida Wakenya hawapendi kutii sheria, tuanzie hapo, na hawapendi mtu ambaye yuko strict kuhakikisha kwamba unatii zile sheria. Kile ambacho wao hufanya na wenzetu wa polisi, sitaki kuingilia pale, labda wanajua vile wao hufanya na wamezoeshana labda kutoa zile hela kidogo kidogo kisha wakaachiliwa. Sisi hatuna ule mzaha, na ndio maana wanaposikia tunakuja barabarani wanajua sasa tumeshikwa. Tulipotuanza operation hii ya mwezi wa 4, utashangaa vile walivyoficha magari, na tukasema hatuchoki, tumeambiwa turudi barabarani, tutakaa hapa. Utaficha siku ngapi leo? Au ingizi pesa kesho, au ingizi pesa, utaficha mpaka lini? Utarudisha pale. Kile ambacho wanakwepa ile tu tunaita compliance, ile ambayo ni rahisi sana. Peleka gari likaguliwe. Je, dereva wako hako na leseni yako na nini? Vitu vidogo vidogo sana. Gari lako liko katika hali gani? Wengi hawataki kwa sababu magari yao mengine ni mabovu na wamezoea labda kupita, au ile polisi haangalii sana. Sisi tunaangalia kila kitu, na ndio maana labda wanahofia hivyo. Lakini si vizuri. Unaficha nini? Mbona ufiche makosa?
Huwa tunasema mficha uchi hazai. Utazaa lini ikiwa unaficha uchi? Ni kuficha makosa.
Unathibitisha kwamba polisi hupokea hongo? Maanake umesema labda hao madereva wamezoeana na polisi, wanapewa kitu kidogo na wanapita. Unathibitisha kwamba polisi barabarani hupokea hongo?
Kuna maeneo mengi na hizi complaints ziko kila mahali. Utasikia Wakenya wanasema tumeona na haya mambo yako na tunashuhudia.
Kwa hivyo unathibitisha wanapokea hongo.
Tena iko wazi kabisa. Hiyo ni jambo si la kuficha. Inakuwaje gari linapita roadblock alafu lina makosa kisha jamani kama misalamia tu driver anaenda? Haya mambo tuyataje hadharani hapo. Tusipotaja hatuzai.
Tufanyeje sasa? Maanake mnathibitisha na nyinyi ni asasi kuu katika kupambana na kule kutokuwa na usalama barabarani. Tufanyeje visa hivi vya hongo jamani barabarani?
Yes.
Na alivyosema labda atatoa hongo apite, amebeba abiria zaidi, kwa bahati mbaya ajali imetokea, makosa mengi, na alipita labda roadblock kilomita kama moja tu iliyopita. Tufanyeje sasa ili tusitishe mambo ya hongo?
Nitakujibu tutafanya nini, lakini kwanza nataka kuzungumzia jambo moja. Tulipokuwa katika National Steering Committee tuliangalia nini ndio tujenge hii shirika. Kitu ya kwanza, mambo ya usalama barabarani was scattered, ilikuwa inafanywa kwa kila idara. Sasa hakukuwa mpangilio. Unapata pesa ya serikali, wewe unafanya hii na wewe unafanya hili, hakukuwa order. Sasa tukasema tuwe na shirika ambaye inaleta order. Namba 2, tulikuwa tunaongea kuhusu funding. Kuna swali uliuliza ndugu yangu Mzumba, mbona hatuwasikii sana katika hii kuhamasisha? Shirika hili linatengeneza pesa nyingi nyingi sana. Kwa kila cheti cha gari wako na pesa, lakini hawana pesa ya kutumia.
Pesa zinaenda wapi wanazotengeneza?
Wacha niseme hiyo, najua vizuri hawana pesa, pesa zinaenda kwa serikali, lakini hawa hawapewi enough budget ya kupiga kelele. Kwa sasa huwezi sikia NTSA wameweka matangazo hapa KBC, wameweka kule kwa TV zingine na kule kwingine, kwa sababu hawana pesa. Huwezi kuwasikia program nyingi kule masinani kwa sababu hawana pesa. Ile jambo tuliliona mbele na tukasema funding iwe ya kutosha. Ndio tukasema isikuwe council vile ilikuwa zamani, iwe authority. Jambo la pili, polisi wanakula pesa sana tena sana. It is really one of the challenges ile tuko nayo katika nchi hii ni polisi kula pesa kila kona, kila the drivers are happy to deal with the police kwa sababu watachukua pesa kidogo tu na maisha itakwisha. You had one scene, kabla nimalize nikujibu, dereva alitoka Western Kenya, dereva wa miaka 70 akatoa basi Western Kenya akafika Nairobi, hakusimama na akarudisha basi, hakufika, walikufia hapa Londiani. Unataka kuniambia hakukuwa na roadblock wakati ule? Na NTSA haikuwa kwa barabara wakati ule. Na wacha nikwambie, watu ambaye hawataki NTSA barabarani si madereva, ni polisi. Polisi hawataki NTSA barabarani.
Polisi ambao wanafaa kufanya kazi na wao.
Hawataki NTSA barabarani. Hiyo ni utafiti tumefanya. Wanajua hawa wakiwa wanawasimamisha vitu nyingi ambayo wangefanya. Let me tell you what the constitution talks about. Actually, kazi ya polisi wanamfanya pale ilikuwa iwe kazi ya NTSA. Kukakuja ukafanywa ukarabati kidogo, ukapiga kelele hata wakataka kuoma kwa sababu ya barabarani. Ndio wakaambiwa tena endelea na hiyo maneno. Nikimalizia, hizi roadblock unaziona zote haziko kwa sheria. What does the Traffic Act say? Ili uwe na roadblock polisi wewe, lazima iwe gazetted by Inspector General. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Lakini hizi tunaona ni feki, ni ya kutafuta tu pesa. Nikujibu ile swali uliuliza, tufanye nini? Change of attitude. Wewe NTSA haitakuwa hapo ukivuka barabara hapa nje, haitakuwa kwangu kule. Change your attitude. Kama wewe ni dereva leo, polisi hatakuwa hapo na wewe. Change your attitude. Otherwise ukitarajia serikali ikusaidie, haiwezi kukua kila mahali ambayo upo. And that is the answer.
Niongezee tu kile mcha amesema, ni kweli tusipobadilisha tabia zetu itakuwa vigumu sana. Yule unayetoa hongo na yule anayepokea, nyinyi wote mna makosa. Two wrongs can never make a right. Mbona tusiruhusu hata ikiwa nimepatikana hili kosa nifikishe wapi? Kotini. Tulishuhudia kesi juzi ya Easy Coach, lile basi ambalo liliangusha wanafunzi kule Kakamega, na tulishuhudia jambo la kushangaza. Yule dereva, na ni kampuni inaamua, wacha aende mpaka wapi? Mahakamani. Wacha kesi, wacha sheria ichukue mkondo wake. Ikiwa atapatikana na kosa, basi Ashtakiwe. Na ukiangalia jinsi ambavyo hizi kocha inavyofanya kazi yake, hautaona pale barabarani wakisimamishwa na polisi atoe kitu kidogo. Kwa nini? Mbona hata polisi wanaogopa hata kukusimamisha uchukue kitu kutoka pale? Kwa sababu hawa ni watu ambao wameamini kuwekeza katika moja, usalama wa biashara yao, pili, kutii zile sheria. Na ndiposa ukiwa wewe ni dereva wa Easy Coach na upatikana kosa lolote, yule mkubwa usema bana, wacha huyu jamaa afike wapi? Afike kotini. Why don't we allow kitu kama hicho? Lakini muhimu tubadilishe our attitude, tabia zetu, itakuwa vizuri sana.
Pale pale umetaja yule dereva na mojawapo ya mapendekezo, nafikiri Waziri Kipchumba Murkomen alitoa mapendekezo 13 kando na ile National Road Safety Action Plan ya mwaka 2024-28. Kulikuwa na mapendekezo kama 13 ambayo alitoa. Moja wazo ilikuwa kwamba dereva awe kwamba anaendesha gari kwa masaa 8, na iwapo gari litahusika kwenye ajali na lile gari liko kwenye sako, basi yule dereva pamoja na sako watachukuliwa hatua, na ikipatikana kwamba amehudumu zaidi ya masaa 8. Sijui vile tunaona hapa nchini dereva mmoja labda anafaa afike, arejeshe watu afike, sana sana wakati leo tunasema peak season. Ni jambo ambalo unaona kama tutaafikia kwamba sako zitakuwa zinahakikisha kwamba zina dereva zaidi ya mmoja, ama dereva asiendeshe gari kwa zaidi ya masaa 8.
Na hii kwenye sheria, hayo ambayo waziri alitaja yao katika sheria kwamba magari ya kwenda haya masafa marefu lazima yawe na madereva wangapi? Wawili. Na hilo lipo. Kile ambacho si kizuri sana ni utaratibu wa kutekeleza hilo. Huyu dereva wa pili anatakana kuwa wapi? Utakuta sako zingine unakuta hao dereva wote wawili wako kwenye hilo gari, na mahali ambapo dereva wa pili ameketi hata ni mahali pabaya. Nimesha kuwa katika gari moja, nafikiri ilikuwa gari la Tahmid.
Kwa nchi ni tu hapo.
Dereva amekaa kwenye injini hapo. Analala, anaweka nini, sijui ni mattress ama analala hapa. Sasa huyu jamaa analala kweli? Na hili basi la kweli, hili basi linakwenda usiku wote. Huyu jamaa hata ako katika hali mbaya kuliko yule ambaye anaendesha.
Ameketi.
Kwa hivyo hajatulia. Kulala ni kulala, sio umekaa hapo kwa injini alafu unasema umelala. Kile ambacho huwa tunaambia hizi kampuni, mbona usiweke dereva yule mwingine kule kwingine, a certain space kule kwingine.
A certain space.
Kwa mfano mahali ambapo gari linamaliza labda hayo masaa mawili alafu inatakana kupumzika, mbona yule dereva wa pili asikue hapo kisha achukue ile gari akifanya nini?
Apumzike vizuri.
Aende nalo. Au akuwe mwisho wa safari kule kisha arudi na lile gari. Huyu mwingine apumzike. Ukiangalia kampuni ambayo nimetaja hivi, wao ndio wao hufanya. Madereva wao wanapumzika jinsi hiyo. Na hutasikia dereva hata amechoka, kwa sababu uchovu pia umechangia hizi ajali. Fatigue imeua madereva wengi sana. Naam.
Kabla tumuhusishe mtazamaji na msikilizaji, labda swala moja tu la teknolojia ambalo limezungumziwa sana na Waziri Kipchumba Murkomen, kwamba kunafaa kutumika teknolojia katika barabara zetu kupunguza ajali, kwa mfano kama kuwa na kamera katika magari na katika sehemu mbalimbali za barabara na kadhalika. Utumizi wa teknolojia utasaidia vipi? Nikianza nawe kwa dakika moja tu. Ndio suluhisho la kuhakikisha kwamba ajali zinapungua barabarani kama sio kuisha?
Technology is a serious solution kwa mambo ya usalama barabarani. Tuko na kitu tunaita telematics ambayo ni gadget tu inawekwa kwa gari. Tuko na makampuni kama sasa Numero IoT, yani information of things, I don't know, Internet of Things, hapa tu Kenya, ambayo ina simple gadgets ambayo unaweza kuweka kwa gari. Hii kitu inaitwa speed governor, iko na vile vile zinaundwa hapa na wanafunzi wetu wa university na zipo, but they're not being used. Unaona kama wale ambao wanafaa kununua hata hizo technology wanataka kwenda kwa mzungu ama mchina wa negotiate 10% ndio walete zile technology ambazo zingine they fail, na zikifail we don't know who to ask. Kuna wakati mwingine unasema kwamba technology imeletwa, saa zingine hatuelewi ni nani alileta, na wale wenzetu ambao wameziunda huku locally Can always give a national solution. Kwa hivyo ile kitu tunahitaji, tuende technology. Itakuonyesha tabia ya driver, speed ile aliyoenda nayo, mahali alisimama, muda alisimama pale. Technology is the way to go.
Information yote mnaweza kupata. Maanake waziri alikuwa anasema kwa dakika 4 kwa mfano, mambo yote yakuwa yamefikia NTSA, kile ambacho kimetendeka wakati tutatumia teknolojia.
It is really time, really time. Kwanza kutawekwa kamera pale ndani, na hiyo kamera utamuona dereva hata akisinzia. Kuna dereva usinzia wakiendesha gari, anakuja kustukia tu anastuka kama yule abiria ambaye alikuwa. Mwingine abiria anasimama na yeye anamuamusha mpaka safari, mwisho wa safari. Akijaribu kusinzia anamuamusha.
Nimewahi kufanya hivyo.
Nafikiri hiyo kitu inahitaji. Sasa Murkomen atakuona kama umesinzia, na hiyo basi itaondolewa barabara, na hiyo ni teknolojia. Nafikiri ndugu yangu ataongezea kwa teknolojia.
Kwa ufupi Bwana Musumba, unasemaje kuhusu teknolojia?
Ni kweli alivyosema ndugu yangu hapa is the solution kusaidia yale ambayo tunafanya. Ukiangalia katika hii action plan ambayo rais ali launch hivi karibuni, kuna mambo manane ambayo tunayatilia mkazo ambayo tunaita priority areas, na moja wapo ya hayo mambo manane ni kuangalia jinsi ambavyo tutasaidia kubadilisha tabia za watumizi wa barabara. Tumewahamasisha, tumewazungumzia, tumefanya ile enforcement ya watu kusimama barabarani na kusimamisha yale magari, lakini bado ajali zinafanya nini? Zinaendelea. Kwa hivyo kile ambacho kilikuwa kimekosekana hapa ni teknolojia, kwamba ile physical enforcement hautakuwa pale barabarani usiku wote. Sasa hivi kwa mfano kunanyesha, hautakuwa pale, lakini teknolojia inakuja kufanya nini sasa? Kusaidia hapo mahali ambapo binadamu, the human ambayo yuko pale katika trafiki hangeweza kufikia. Ukiangalia teknolojia ambayo tunataka kutumia sasa, ile telematics, kama anavyosema ndugu yangu, hizi ni kamera ambazo zinaangalia tabia ya huyu dereva na hata wale abiria katika lile gari na hata ile surrounding, ile barabara iko namna gani, kwa sababu zile kamera ukiangalia, kuna zile zitakuwa zimewekwa zinakuangalia wewe hivi, kisha kuna zile zinaangalia nini upande wa barabarani. Kwa hivyo makosa yote ya trafiki yakifanyika pale, including tabia ya huyu driver au katika hali gani, itaweza kuonekana, kubainika wazi. Niseme hivi, ukiangalia ajali ambazo zimetokea hivi karibuni, madereva wengi unajua hizo kesi wameshinda kivipi? Dereva anasema ilikuwa brake failure, kwa sababu anajua hakuna kamera ambayo inamtazama hapo, na anajua vizuri hakuna siku brake itakuja kotini itoe ushahidi, anajua. Ndiposa wanakwepa hivyo. Angalia ile lori ambayo liliua watu hapa Londiani, na jamaa anasema ni brake failure. Sasa utampeleka wapi? Brake haiongei, ni yeye, wanasema kizungu, your word against my word. Sasa inakuwa kudhibitisha mambo haya inakuwa ni vigumu, lakini ikiwa tutakuwa teknolojia hii itaweza kutusaidia kuelewa hali ilikuwa namna gani, tabia za huyu driver, alikuwa kwenye simu ama alikuwa anasinzia ama alikuwa amefanya nini, na hali ya pale barabara, ile barabara pia ilikuwa namna gani. Ikiwa gari lilikuwa linamsumbua, je, tutajua ilikuwa namna gani? Kwa hivyo teknolojia inakuja kutusaidia, teknolojia itatusaidia.
So suluhu ni teknolojia kwa haya matatizo yote.
Na zile kamera ambazo zitakuwa pale za spidi, utapatikana, utakwenda wapi?
Au wamiliki wa magari wataweza kumudu, kwa mfano kama hizo kamera kuweka kwenye magari yao, watamudu gharama?
Itasaidia sana. Itabidi.
Kuna kitu taongezea. Tukisema teknolojia tunaongea mambo mengi.
Ndio.
Our road design ni mbovu. Actually, Africa tuko namba 7. Tuko na nchi kama Namibia, South Africa, Morocco, Cote d'Ivoire, Ivory Coast na hata Rwanda hapa. Iko number 3 in Africa. Actually number 36 in the world. Kenya tuko number 61 in the world in road standards. Tukiongea kuhusu kamera, tuongee pia road design. Na nafurahia NTSA katika hii new action plan, kitu ambaye haikuwepo na wameiweka ni road design. Niseme nini? Kuanzia sasa nikipata waziri Murkomen nitamwambia hivi, kwa kila barabara inaundwa Kenya huwa ina hakikisho na NTSA it meets the standards. Tuko na mabarabara hayana mahali watu wa miguu wanatembea. The largest people wanakufa saa hii ni pedestrian. NTSA can confirm that. Na hawa pedestrian wako na barabara kutembea? Hakuna. 95% of roads in Kenya hazina mahali watu wanatembea na miguu. So watu, wanyama, pikipiki na hizi non motorized vehicles Wote wanang'ang'ana barabara moja.
Moja.
That's what we are talking about.
Kwa hivyo tuangalie barabara. Na waziri alikuwa anasema pia kuweza kufanya kumark barabara vizuri.
Yes.
Nilikuwa niulize hili swali, muda unasonga, lakini labda kwa ufupi tu, maana mnashirikiana vipi sasa na mashirika mengine husika alivyotaja barabara? Mfano tu barabara ya Mombasa, highway hiyo, kumekuwa na ajali ambayo ilitokea hivi majuzi, na nilisikia wale wahusika, wale manusura wakisema kwamba hii barabara ingepanuliwa kidogo, labda tungeepuka baadhi ya ajali. Je, mnafanya nini na mashirika husika ama asasi husika kuhakikisha kwamba usalama hata barabarani pale, labda kupanuliwa kwa barabara na kadhalika, kama KENHA, labda KURA, KERA, mnafanya kazi pamoja na kwenda mbele, labda tuone kama mnawapatia advice ya vile design za barabara zinafaa kufanywa?
Kwa sasa ni tunafanya kazi kwa karibu nao pamoja sana, na hata tuko katika ministry moja. Kwa hivyo sisi watoto wa mama huyu mmoja. Kama alivyosema ndugu yangu Alfayo, hapo mwanzoni haikuwa hivyo kwamba vitengo hivi viwili ni kama tulikuwa kando kidogo, lakini sasa hivi tunafanya kazi kwa pamoja kabisa. Sisi ambacho kile tunachofanya, hatujengi barabara, lakini tunafanya ukaguzi wa hizo barabara, ili tunaita auditing, na pia hizo inspections. Na mara nyingi ukiangalia tunafanya zile audit na wao hata wale mainjinia wenyewe, na kwa hivyo kuna kubadilishana kwa mawazo, that information sharing kwingi sana. Ripoti zetu ambazo tunafanya zote kukagua hizo barabara tukiwapatia, wanatekeleza hayo marekebisho. Na ukiangalia katika the new action plan, alivyosema ndugu yangu, imetiliwa mkazo sana the new design sasa, kwamba hautajenga barabara yoyote na usiweke mahali pa watu kutembelea, mahali watu kuvukia, zile signage. Sasa itakuwa ni jambo la lazima kabisa. Na sisi pamoja na hao wenzetu KENHA, KURA, KERA, haya ni mambo ambayo sasa tutakuwa tunajaribu kuangalia kwa pamoja kabisa. Je, barabara hii mmetengeneza iko namna gani? Mmeweka hizi zote sign ziko mahali pa watu kutembelea, kuvukia, kila kitu kipo sawa? Itakuwa ni kazi kwa pamoja kabisa. Naam.
Na mtupokee simu tatu tu kwa haraka upesi tukiweza kumalizia mjadala huu, na nafikiri tutapanga mje tuzungumzie hiyo action plan ya mwaka 2024 28 ina nini haswa ndani, mwananchi aweze kuelewa na watumizi wa barabara. Nikienda upande wa pili wa studio za Radio Taifa, naomba tupokee simu tatu za haraka upesi kisha tuweze kutamatisha mjadala huu. Kama unaweza kufanya hivyo. Radio Taifa.
Hello Radio Taifa.
Halo, ujambo Dorah Manya.
Si jambo.
Omar Baba Saina kutoka Lezoni County. Ningependa kuuliza rafiki yangu huyu ana support NTSA. Ningependa kujua kati ya polisi na NTSA nani anaelewa sheria za barabarani?
Hello Radio Taifa.
Halo Dora, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Hello Dora.
Nakusikia.
Ni Florence Kata nikiwa pa Satellite Kabiria.
Endelea, endelea.
Salimia wageni wetu.
Una swali?
Kulingana na usalama barabarani, mimi huwa naona hawa madriver ndio huwa wako na makosa sana. Hata watu wa pikipiki, kuna wengi hawajaenda driving school. Tena vitu zenye wanafanya, hawa ndio wanasababisha hizi ajali kabisa. Kulingana, mimi nilienda driving school, nishajifundisha pikipiki na gari nilijifundisha. Zile sheria zinatakana watu wafuate barabarani, au madriver wafuate sheria kabisa kabisa kabisa. Na kuna wengi wenyewe vile wanasema hawana license, yenyewe hawana license yenye walijifundisha tu hivi, hii njia ya nini ya hii yenye haifai. Sasa hawa ndio wanafanya accident sana.
Swali lako.
Hata kuna mwenye alienda driving school na unaona tu anafanya makosa ukiona hivi.
Swali.
Inafaa wafuatilie sana, watu wengi wamepoteza maisha barabarani.
All right. Hello Radio Taifa.
Halo, halo Dorah Manya. Habari ya asubuhi.
Safi.
Habari ya KBC.
Kwema.
Mimi ni Samuel naongea kutoka Mombasa.
Endelea Samuel.
Dorah Manya, katika upande wa mambo ya barabara na usalama,
Yes.
naomba unisikilize kwa makini na hata wale wageni walioko KBC wanisikilize vizuri. Hakuna upande Dorah Manya ambaye ni mzuri. Kama ni dereva wa kuendesha gari, kama ni wa usafiri, anachange pesa, anachange pesa ili akifika kila kituo ambaye trafiki wako, anagawanya hizo pesa. Kama ni uendeshaji, anaendesha gari mpaka anakanyaga accelerator mpaka kwenye bodi ya gari, anajisahau sasa kama amebeba roho za watu. Kwa hiyo hata unakuta hata yule ambaye sio mlevi, lakini anakuwa na ile utepetefu barabarani.
Swali lako ni lipi ndugu?
Kwa hiyo upande wote ina shida, hongo imekuwa mbaya, trafiki wanavuna pesa kuliko hata mshahara.
Alright, naomba ukija hapa unapiga simu, jina lako na swali. Hello Radio Taifa.
Halo Dorah Manya.
Naam.
Halo Dorah Manya.
Anakupata, swali lako na jina lako tafadhali.
Mimi naitwa Alex wa duka moja hapa Bunyore. Nataka niulize huyu mkubwa hivi. Halo.
Nakusikia.
Endelea.
Mbona driver mpaka aweke shilingi 100 ama 200 ama 50 kwa license?
Dorah, kwako.
Na nafikiria kwamba lilikuwa limegusiwa sana. Hiyo shilingi 100 huwa anaweka nyuma license, eh? Wanaweka wapi? Mlisema kwamba wanachukua hongo, wanaweka wapi hiyo shilingi 100?
Sasa tuko na digital license, jua ataweka wapi sasa?
Manake kweli kuna digital license. Nitatoa tu nionyeshe kwa simu. Sasa sijui wanaweka wapi sasa. Lakini wameibua mambo kadha wa kadha pale, nafikiri ambayo tumeshagusia. Wengi wanasema kwamba pale makosa na kwa kila mmoja katika swala hili la usalama barabarani. Lakini sasa kuna yule aliuliza kati ya polisi na NTSA, labda nani anaelewa sheria vizuri kuhusiana na mambo haya ya barabara?
Sote ni maafisa wa serikali ambao tunaangalia usalama wa barabarani na sote tuna jua hiyo sheria. Kwa hivyo siwezi sema kwamba kuna mmoja anajua zaidi kuliko mwingine. Hivi tu ni vitengo vya serikali ambavyo vinapaswa kutekeleza hizo sheria. Ni tatizo liko tu katika kutekeleza.
Wacha niongezee. I think I will reframe the question.
Ndio.
It should have been ni kati ya my agency mbili, ni gani hakuna greatest responsibility? It's actually NTSA. Polisi ni enforcement period. Hawa kuanzia inspection, kuanzia sheria, kuanzia nini, it is a whole spectrum of road safety. So the highest responsibility, NTSA.
Iko kwa NTSA. Na kwa sababu wewe ndio ulianza swala hili la training, japo pia aligusia aliyesema kwamba wengi hawana leseni za kweli, pikipiki unajifunza mtaani tu alafu unaanza kuendesha. Labda urejelee tu swala hili kwenda mbele kuhakikisha kwamba standards zetu za training zimeongezwa, madereva wanafunzwa vizuri, asasi zote NTSA, nyinyi serikali ifanye nini?
Kwanza kabisa corruption ndio changamoto vile umesikia kutoka kwa wasikizaji. Na kitu ambayo ningesema tunaweza kufanya ni kwamba driving schools siwe ndio end results. Mahali mtu anatokea ndiye aingie wapi? NTSA kutafuta driving license. Unapatanga hata driving schools they are also corrupt. Mtu kama mimi naenda pale sijai train, pesa ngapi mimi najua kudrive? Na kujifunza ni pesa ngapi? 20,000. Nikupee 10 mimi uniwekee barua kwamba nishajifunza niende NTSA. NTSA hawana uwezo wa kujua kwamba huyu amesoma ama hajasoma. Kwa hivyo kitu ambacho tunaweza fanya, mimi tu nikimalizia, corruption, corruption. Na lastly, change your attitude. Hii maisha ni wewe na mimi. Polisi, NTSA hawatakusaidia.
Bwana Musumba, funga mchezo, tufanyeje kwenda mbele?
Kile kinachonifurahisha Dorah, hata wale wa Kenya wanapiga simu hapa, wanajua shida iko wapi. We know our problem. Mimi hucheka sana naposikia Mkenya anauliza swali lakini pia natoa suluhisho. Wengine wanasema wametaja pale vizuri sana. Hiyo 100 tunajua mahali inawekwa. Wanajua haya matatizo. Tufanye nini? Sisi wenyewe tufanye uamuzi kama Wakenya. Tungependa kuishi ama tungependa kuendelea kufa hivi? Tunaelekea sasa Vision 2030. Miaka imebaki mingapi? 6 pekee, hata sio 6, 5 tufikie mwaka wa 2030. Tunataka tufike pale namna gani? Serikali imetupatia ile target kwamba tupunguze vifo vya ajali za barabarani by 50%, 50%. Hiyo hata ni kubwa bado, tungepunguza, I mean ndogo, tungepunguza hata na 100%. Inawezekana ikiwa sisi kama Wakenya tutaamua kitu kimoja. Tuache hiyo tabia ya hongo, tuache hizo tabia za kwenda kwa kasi, tuache huu ulevi tukiendesha haya magari.
Haya ni mambo yanawezekana, sio rocket science. Haya ni mambo yapo. Leo tukiamua nitaendesha gari langu hivi kwa utaratibu, I'll be careful, basi ni hivyo.
Okay.
Now,
Asante kwa sababu ya muda tukomea pale, mjadala huu utaendelea. Asante sana Bwana Samuel Musumba, meneja usalama barabarani NTSA, shukran kufika, na vile vile mchanganuzi wa masuala ya usalama barabarani Alfayo Otuke, asante kwa kuweza kufika. Natumai tutakuwa na mjadala huu tena tuweze kuangalia sana sana ile action plan ambayo iliweza kuzinduliwa. Na kwa kweli mtazamaji na msikilizaji, tunasema shukran. Naona kauli nyingi kupitia mitandao. Shukran kuweza kushiriki mjadala huu, na kwamba mwisho kabisa tunasema jukumu la usalama barabarani ni letu sote kwa pamoja, sawa sawa. Na kwa hivyo basi shukrani sana wote ambao wamefanikisha makala haya, waelekezi wangu, maproducer Bwana Geoffrey Onditi, Nancy Kemunto, wapiga picha wangu, wale directors wote, kina Matuna wengine, nashukuru sana. Tufanye hivi tena juma lijalo. Shukrani kutegea na kutazama.